Alhamdulillahi kafa thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin khatam anbiya wa imamul mursalin. Ndugu zangu, karibuni katika vipindi vyetu tunavyoendelea navyo vya kila siku KR 255 TV, kipindi ambacho unakuta kinakufundisha mambo mengi, kinakuelimisha mambo mengi, kinakutoa katika unyonge, udhalili, udhalimu, umasikini, ulofa na mambo mengine. Nimekuwa na maswali mengi sana mnakuwa mnaniuliza kuhusiana na hawa viumbe majini. Leo nitajaribu kuzungumzia kwa uchache sana kwamba je, hawa majini unaweza ukashirikiana nao wakakupa mali yake ikawa ni halali? Naam, jibu jepesi tu, kwa kufuata taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka, sio kwa kukiuka zile taratibu ambazo Mwenyezi Mungu hazitaki. Kwa mfano, kwenda kufukua makaburi, kwenda sijui kwenda kuchinja kule makaburini, kwenda kufanya vitu vya ajabu, maasi yote ambayo unajua Mwenyezi Mungu ameyakataa, kuchukua roho za mtu, za kiumbe ambaye yeye kiumbe yule hastahiki kuuawa, hivyo vitu vyote ukiviepuka katika misingi ya dini, ile fedha inakuwa ni halali, tena halali kubwa kweli kweli, na unapata baraka nazo, kwa sababu wale hawana matumizi kama ndio tulionayo sisi. Haya mafedha yetu kule kwao hayana thamani, halafu wanaweza wakapiga mbezi mpaka katika majumba mahekalu ya kina Nabii Suleiman, wakaenda wakachukua mahazina kule wakatuletea. Hii hadithi nimekuwa nimewaambia mara kwa mara kuhusiana na mambo ya dhahabu upateje, almasi upateje, miti upateje, samaki upateje. Yote ni makao wanayokaa wao wenyewe, Lakini kuna taratibu ya kuweza kwenda hivyo, sio kila mtu anayekwenda anafanikiwa tu, anakwenda puu puu puu. Hapana, huwa kuna maombi maalum. Kuna wale watu wa East Africa hapa, nimwambia jamani, hapa jirani yenu Kenya tu kuna sehemu inaitwa Hodi Hodi, makao yao pale. Nendeni mkafanye ziara, pata mwalimu mhusika anayekubalika kuingia katika hayo machimbo yao, ukaone maji ambayo hayajawahi kumulikwa na jua, maji ya baridi yako chini katika bahari. Hayo yote ni maajabu, lakini ni makao yao. Lakini ndio ukiwaambia kila mtu anakwenda, na akienda mtu mara moja, basi wanakuta mtu anakwenda anaogopa, wakati ulikwenda kwa ziara ya kutembea, mmekaribishwa, umetia maombi yako, unaambiwa siku fulani njoo, maombi yako yatakubaliwa, urudie maombi yako, wewe unakuwa ni mwoga. Kitu kikubwa pale ni lazima ujue nyota zako, miongoni mwa hizi nyota 12 ambazo watu wasiokuwa na elimu wanapinga, wanasema hakuna cha nyota, hakuna cha nini, lakini nyota 12 kama unavyoiona ilivyo miezi katika mwaka, miezi 12, na kila mwezi una jina lake, na kila nyota pia ina jina lake. Sasa na kila mtu kazaliwa katika mwezi wake, Kwa hiyo kama umezaliwa katika mwezi wako, na hata hizi nyota naye kila mmoja ana nyota yake, ambayo nyota hiyo unakuta inafanana na mtu yuko Marekani, nyota hiyo inafanana na jini yuko chini ya bahari, labda bahari ya Shamu, Unakuta vitu vyote vinafanana. Sasa ukishaijua ile nyota, imeshaipata kwamba nyota yangu ni kadha, unaangalia nguvu yake. Hii inakupa elimu ya moja kwa moja. Tusitake kuwa tunababaishana hivi hivi hivi. Mimi sifanyi biashara wala sihitaji kusema eti nataka sijui fedha yako inisaidie nini. Ninachokizungumza, unapata elimu kutoka hapo. Ukishapata nyota hiyo, nyota hiyo kuna kitu kinaitwa nguvu ziko nne. Nguvu ziko nne dunia nzima kwa majini na watu walioumbwa. Kuna moto, kuna udongo, haya, kuna upepo, halafu kuna maji. Hivi ndio vitu vinne tu. Ukienda hata hospitali wanakuambia hivi, dawa hizi kanywa na maji, hizi fanya hivi, kafanya hivi. Kwa wale sasa wazamaji, wataalamu wale washirikina, wauaji, anaitaka mtu kukuua, ni lazima akutembelee, akutafute nguvu yako ni ipi. Akigundua tu kabisa kwamba wewe nguvu yako iko kwenye maji, atafanya kila linalowezekana, hata kwa kutumia ndugu zako. Atakwenda ataiba nguo yako, atakwenda ataifua, atakamua, atapata jasho lako tayari, kishapata maji yako pale, anakunyong'onyesha tu kiulaini. Uwe na kinga usiwe na kinga, kiulaini.
Kuna mtu mwingine anakurupuka tu, mimi nishachukua nyayo zake. Unajuaje kama ana nguvu ya udongo? Unakwenda unaroga nayo manyayo, hakuna faida. Ni historia ndefu ambayo inatakiwa wakati mwingine vijana wangu nakuwa nawapeni madarasa, mnakuwa mnayafahamu haya madarasa kwamba yanakwendaje, mtu anatafutwaje, vijana wa sasa wanakwenda tu ovyo ovyo, vijana wanapata maradhi ya ajabu ajabu tu, unakuta mtu anakwenda kwenda tu kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa elimu. Mtu ungekuwa na maarifa huwezi ukaenda ovyo ovyo. Leo mara unafukuzwa kazi tu ovyo bila sababu, mara unakwenda hivi unaandika barua, umesoma na madigrii na ma PhD yako, kazi hakuna, mara nini. Uangalie, huu ni ulimwengu, na ulimwengu huu kama nilivyotoa katika vipindi vilivyopita kwamba mambo ya siri. Wewe unatembea na mabahasha tu mtaani, mtu anakuona mpaka kiatu kinakwenda upande. Umeingia ofisi, umetoka, umeingia ofisi, mpaka unafahamika kila ofisi, lakini kazi huwezi ukapata. Jiangalieni, jitafitisheni, mjitambue. Hizi ni nguvu za ajabu ambazo nyinyi hamwezi mkazijua, wanazijua wataalamu wachache ambao wana nia mbaya ya kufanya uhasidi kwa ajili ya wanadamu. Sasa baada ya kusha kujua hiyo nguvu kati ya hizo nne nilizokuambia, sasa kuna maendeleo yake ambayo unayafanya ili kuweza kumpata huyo kudamu, ukafanya makafara, ukamaliza yale makafara. Sio makafara mabaya, maana nikisema kafara lazima kumtoa mtu, kuchinja, sijui kumwaga mabasi huko ma Freemason. Hii ni makafara bora ambayo hata Mwenyezi Mungu anayakubali, ni kiasi cha kuchinja na kugawa katika wale wahitaji. Ukishamaliza kuchinja kugawa katika wale wahitaji, basi mambo yako yanakuwa yanakwenda. Sio mambo ya kusema eti njoo na fedha sijui milioni 5 tufanyie hivi. Ukishamaliza makafara, wewe ndio unatakiwa sasa Mungu akujalie uwe umefanikisha mambo yako. Pia mjilinde, mchukueni tahadhari, msome elimu, msome maarifa ili muweze kujilinda. Watu mnaharibikiwa sana. Siku mbili tatu tu mtaani unanuka. Siku tano sita tu unakuwa mlevi wa kupindukia. Ulikuwa unaonekana unasoma huko madarasa, leo unakuwa ni shehe, lakini sasa wanakushangaa umekuwa mlevi wa kutupwa. Leo umekuwa ni jirani, unaishi na majirani zako kiajabu ajabu, majirani wanakuwa na fitina. Usiwe na fitina, kila mtu amepewa riziki yake jirani. Usimchukie mtu kwa alichojaliwa. Wewe jitahidi na wewe Mwenyezi Mungu atakufikisha mahali utapata. Sipendi kusema maneno mengi nisije nikakuchosha. Mimi Mwalimu Daudi Irungu Sagai, napenda tu nikuache tuendelee katika vipindi vingine vinavyofuata ili uweze kujua. Wewe nifuate DM. Namba zangu ni zile zile 0749 76 76 96. Wewe nipigie, wewe nitumie WhatsApp, utanikuta hewani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.